Kuwa na vote ya ofisi binafsi. Sasa ndani ya waziri mkuu vote ilikuwa inaendeshwa na katibu mkuu. Kwa waziri mkuu anapotiliwa pesa ya siasa, political fund, inakatwa nusu. Waziri mkuu anabakishiwa nusu, nusu ndio inakwenda kwa katibu mkuu kwa matumizi mengine. Hii sio heshima kwa waziri mkuu. Naomba mara moja mkatengeneze vote ya waziri mkuu ya ofisi binafsi kwa ajili ya matumizi yake.
Ukiangalia hizi nafasi za waziri mkuu, maana yake ni nafasi ambazo hazina garanti. Nilikuwa ninaangalia kwenye vyombo vya habari na wengine wakishangilia wakisema Mheshimiwa Kassim sasa amepata miaka mingine mitano, kana kwamba nimeshawaambia atakaa miaka mitano. Nilitaka nilizungumze hili Mheshimiwa Waziri Mkuu aelewe. Itategemea na performance yake. Kwa hiyo tumuombee ili angalau afikie kwenye rekodi ya Mheshimiwa Sumaye. Miaka ambayo alionayo na garanti ni miaka mitano ambayo ameimaliza. Hii mingine ni probability, na ni lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu sisi wanasiasa tuna tabia ya kufurahi furahi. Mimi nampa pole na Mama Majaliwa, jitayarishe kwenye hilo, muombee mume wako, anasema nakupa raha.
Anakuja mwekezaji, anawekeza sekta binafsi, anaweka pesa zake, anafungua insurance company kubwa, anakuja na wataalamu wake, pengine wawili, wengine anafata sheria. Wataalamu wamepata miaka mitatu, anaomba tena kibali cha kazi. Weka Mtanzania. Huu ni mradi wake binafsi, anaweka anayemwamini yeye kwamba akitia shilingi yake moja itazaa moja na nusu. Kwa nini umlazimishe lazima aweke mtu ambaye hamtaki, na pengine huna skilled wa aina ile anayemtaka yeye, huna.
Nchi ya Tanzania inastahili kuwa a donor country. We have everything. Tunaweza kitu chochote. Ni bahati mbaya mipango yetu tumekuwa tukiikosea, na tunapokosea hatuchukui hatua, na hasa sisi wanasiasa kwa kuogopa kulinda masilahi ya siasa. Bahati nzuri sasa nchi imeshikwa na mtu ambaye sio mwanasiasa. Nataka twende, kwa sababu hata mimi nilipokuwa chuoni nilikuwa nawachukia kweli wanasiasa, waongo waongo we.
Kuna mfano mwekezaji wa siku nyingi hapa Tanzania, sijui kacheza cheza kwenye mambo ya kodi huko, au ndio hizo kodi za kurudia rudia, kapigwa kodi, tatizo liko pale pale na yeye kaondoka. Sasa tungemsikiliza, angelipa aondoke zake, na huku biashara zinaenda.
Sambamba na hayo, natoa wito kwa TRA, mbali na kuchukua hatua kali kwa kukwepa kodi, inafaa pia mtathmini sababu zinazowafanya watu kutafuta njia za kukwepa kodi. Wakati mwingine chanzo ni ninyi wenyewe TRA. Mnaweka viwango vikubwa mno ambavyo havilipiki. Una bidhaa tu au kaduka kadogo, kodi unaambiwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mwenye duka au mwenye biashara yake anaamua kukwepa. Kwa hiyo TRA mliangalie hilo. Ni bora kuweka kiwango kidogo kidogo vyenye kulipika kuliko kuwa na viwango vikubwa ambao watu wachache ndio wanamudu kuvilipa.
Na ndiyo maana kuna maeneo mengi TRA hamkusanyi, ni kwa sababu mipango yenu imekuwa ya kizamani. Badala ya kujenga urafiki na walipa kodi, ninyi mnataka kujenga uadui na walipa kodi. Badala ya kukaa na kuzungumza nao, ninyi mnawapelekea polisi kuwashika. Sasa ni wasii TRA, ni wasii Wizara ya Fedha, hebu mkae mjenge mkakati wa kweli, fair play ya kodi mnazozikusanya, ili wananchi wanaotaka kwenda kulipa kodi waone ni fahari kwenda kulipa kodi badala ya kukimbia kulipa kodi. Na wako wengine wanakwenda kule, wanakwenda kuzungumza hapa kazi tu. Niliwatuma kukusanya za namna hiyo za dhuluma. Niwaombe viongozi wa mikoa, wa wilaya na maeneo mengine, tunahitaji kodi, lakini sio kodi ya dhuluma, sio kodi ya dhuluma.
Lazima tufike mahali tupunguze huruma. Huruma ndio inatuua na ndio inawaua Watanzania. Inawezekana hata mishahara watu wangekuwa wanalipana mishahara mikubwa mno, mabilioni ya fedha. Hata spika usingekuwa unanisumbua. Pesa zimeisha, unajiuliza sijui nitoe wapi. Wananchi wasingekuwa wanahangaika mbolea. Kila mahali pangekuwa pameguswa. Watu wasingekuwa wanahangaika madawa. Ukitangaza tu kwamba kuna matibabu ya bure Dar es Salaam, watu wanatoka mpaka Tanga, wanalala pale. Pale unajua kwamba kuna mahali kuna tatizo. Lakini fedha zinasombwa tu, dhahabu zinasombwa tu, almasi zinasombwa tu. Inaumiza. Ninawaomba ndugu zangu tushikiane katika hili. Nchi yetu imechezewa mno mno. Tumeonewa mno. Tufike mahali tuseme basi.
Kuna eneo pia lingine ambalo sitaki kulitaja hapa, nalo lina tanzanite nyingine nyingi zaidi. Nalo katika siku za zijazo nalo tutaliwekea ukuta. Kila palipo na mali zungushia, ili kusudi mali hizi ziwanufaishe Watanzania. Hata kama itafika siku nyingine kwamba Kilimanjaro nayo tunahitaji kuizungushia, tunauzungushia mlima Kilimanjaro ukuta, ili watu waelewe kabisa kwamba mlima Kilimanjaro huko Tanzania. Kama itafika hivyo, ninataka rasilimali za Watanzania zibaki kwa Watanzania. Ninajua na hili mtasema haliwezekani.
Sisi ndio wahitaji wa wawekezaji, pamoja na kwamba wao wanahitaji Tanzania wawekeze, lakini sisi tunawahitaji wao zaidi. Mererani tumejenga ukuta kilomita ngapi sijui zile 20 na ngapi na 4 sijui 27, kuta la kweli kweli. Tukaweka na majeshi CDF yuko pale. Lakini ndugu zangu, madini yanatoka kama mwanzo, madini yanatoroshwa. Tukibahatika kuliona linaoneshwa ili hapa na rais piga picha bonge la Tanzanite. Tunajua mabonge mangapi yamepitishwa chini kwa chini yakatoka? Hatujui.